Asante. Ungana na kanisa la Berea Mombasa, sikiliza ujumbe Funguo za Ufalme wa Mungu ukiletewa na Reverend Lorine Pamela.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliko Yesu. Bwana Okeso. Bwana Okeso. Milele pale. Ruoko kwake. Haleluya. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao nimepewa tu. Naweza kusema kwamba ni kwa neema Bwana sasa. Si kwa vile hakuna wahubiri, lakini tu taungana na mwimbaji asema kwamba ni kwa neema tu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo siku ya leo sitaki nichukue muda wenu. Nataka nipatie tu sikio lako na moyo wako na mwili wako kuwe hapa. Maana wakati mwingine tunataka mwili hapa na tunaenda nyumbani tu. Unajua ile tabia ya kiangaanga, ya waanga. Yaani upo mwili lakini moyo wako haupo. Lakini kumbuka maandiko yanasema kwamba mahali hazina yako ni moyo wako. Hapo ndipo pia upo. Kwa hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali ambapo mwili wako upo ndio mahali moyo wako upo. Na kwa jina la Yesu, moyo wako uwe mahali mwili wako upo. Bwana asifiwe sana. Maana mwili wako unapokuwa mahali hapa, moyo wako hautatapatapa. Moyo wako utakapoutuma kule nje, utajikuta mwili unatoka unaenda huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Ashukuriwe Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ashukuriwe Mungu aliyekuumba na kukupatia siku ya leo kuishi, ili kwamba uweze kusimulia matendo yake makuu. Maana jinsi ulivyo si kwa fedha zako, jinsi ulivyo si kwa bidii yako, kazi uliyo nayo sio kuelekea kwake, lakini ni kwa sababu ya neema anakuwezesha kuishi mwaka huu 2022 mwezi wa 6 ikiwa ni tarehe 12 kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kwa jinsi ulivyo, kwa vile Bwana ametaka uwe hivyo. Haleluya. Na ndio maana ukitembea unamshukuru Bwana. Na ndio maana ukiwa mzima unamshukuru Bwana. Hawana unaenda unashukuru Bwana, maana hajatoa pumzi yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka nione watu wale ambao wanapenda habari za ufalme. Ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja anatamani ufalme wa Mungu. Na hata wale ambao walioko kule nje wanapenda kusikia habari za ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati mmoja tulipotoka hapo kanisani na ikaonekana kwamba tumefungia ufunguo kwa nyumba, ilikuwa sio rahisi kuingia. Wale ambao wanakuja kwangu wanajua kwamba geti zinafungwa kwa ndani, funguo zilikuwa ziko ndani. Ikawa ni vigumu sana sisi kuingia, tukasalia pale nje, tukashangaa tutaingiaje ndani ya nyumba jamani. Na wakati huo kukawa kuna binti yangu mdogo, naye ako na hali, hawezi kwenda mahali pengine, lazima ingie ndani, maana chakula kiko ndani, choo iko ndani, kila kitu, maji yako ndani, lakini ufunguo hauko, hatuko nao sisi. Funguo tumefungia kwa nyumba. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Kuzala sikunya jamani, ni baraka. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Benson akadanda juu, hapo akalia vigae vya chupa, akadanda, akapanda huko juu, akaingia ndani, akachukua funguo, akafungua mlango, nasi tukaweza kuingia katika nyumba ile. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
The key so that you can enter. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie hivi. Unaweza kuwa uko katika ufalme, unasema kwamba umeokoka, unasema kwamba unaenda mbinguni, but you don't have the key to the kingdom of God. It is not possible for you to enter into the kingdom of God without the keys of the kingdom. Bwana asifiwe sana. Nataka uambie muulize mwenzako kama ako na funguo za ufalme wa Mungu. Because kila aliyeketi mahali hapa, yeye anasema kwamba mimi nataka kwenda huko mbinguni, lakini hajui kwamba ili kwamba uweze kuwa kwenda lazima ukuwe na funguo. Bwana asifiwe sana. Nataka nipate wasomaji watatu tu, maana nimekuambia sitaki nichukue wakati wako, na ndio maana nikakuomba kwamba tafadhali roho yako, moyo wako usiutume beach, moyo wako usiutume nyumbani, moyo wako usiutume mahali pengine. Na ndio maana nimekuuliza ruhusa unipatie muda mchache tu, tazungumza tu kwa uchache, na najua kwamba utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Nataka msomaji mmoja kaweze kunisomea kitabu cha Mathayo 16, nipate kipaza sauti, nami nitaomba mtumishi wa Mungu Mrs. Brian utasomea Mathayo 16 mstari ule kuanzia 13, na nitaomba pia Mathayo 18 mstari wa 8. Nitaomba mtumishi wa Mungu Ngige utanisomea Isaya 22 mstari wa 22. Nataka tuende hivyo ili kwamba tukaweze kukamilika, tumalize kwa mapema sana. Karibu sana.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 16 kuanzia mstari wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mstari wa 14, akasema wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Mstari wa 15, akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Nani wanena mimi kuwa nani? Twende.
Amen. Mstari wa 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Glory.
Mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
16. 19.
19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Funguo za ufalme.
na lote utakalolifungua duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Na ndipo akawakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Amen. Amen. Mstari wa 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa hilo. Glory be to God. Mathayo 18 mstari wa 18, tafadhali tuende kwa haraka.
Mathayo 18 mstari wa 18 inasema, amini nawaambia, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa mmefungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Amen. Hallelujah. Isaiah 22. The key to the kingdom.
Isaya mlango 20 mstari 22 mstari 22 inasema hivi: na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua.
Amen. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. The key to the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nani ambao wako na funguo mahali hapo? Watu wametoka nyumbani wamefunga nyumba zao. Nobody can enter. Why? Because we are having the key. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu yule ambaye anaweza kuingia kwa chumba chako kwa sababu umefunga na wewe mwenyewe uko na funguo. Tunaona simulizi katika Mathayo 16 ule mstari wa 16, 19, Yesu anaambia wanafunzi kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefungwa. You can ask yourself, does it mean that wakati ambapo huenda, wakati ambapo huwa tunafungua na tusifunguke, maybe inaweza kuwa we are having fake keys. Bwana asifiwe sana. Uko na funguo ambazo sivyo. Uone umeomba na mambo haijatendeka. Ina maana pengine uko na funguo ambazo sivyo. Sio kuna funguo fake. Najaribu kufungua na haifungui. Si ndio? Huwa kuna funguo zingine fake. Haleluya. Unaomba lakini hakuna kitu ambacho kinatokea. Unafunga, unaliitia jina la Bwana, unasema nimefunga siku 40, lakini hakuna kitu ambacho umeona kikitendeka. Lakini tunaona hapa kwamba Yesu anaambia kwamba nami nitauwapa ufunguo wa ufalme. Inamaanisha kwamba kule katika ufalme tuko na kila kitu ambacho tunahitaji katika maisha yetu. And that's why akawaambia wanafunzi wake kwamba nami nitawapatia ufunguo. Funguo ule ni wa kufungua kile ambacho unachotaka hapa duniani kiweze kupatikana. Na kile ambacho hakuhitaji una haja nacho, kile ambacho kinakutatiza, you have the key to lock that door. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ufunguo inamaanisha you have the authority to enter anywhere that you want. Bwana asifiwe sana. Uko na ruhusa. Unapokuwa na funguo, wewe una ruhusa ya kufungua ukaingia. Uko na ruhusa ya kufunga na ukaenda. Kwa sababu gani? Umepewa ufunguo. Nataka nikwambie mchana wa leo, tumepewa ufunguo tena wa ufalme. Hallelujah. You can imagine vitu ambavyo viko katika ufalme wa Mungu. You can imagine mambo mazuri ambayo Bwana yuko nayo. Maana anasema kule kwamba fedha na dhahabu ni zake, na ng'ombe 10,000 mlimani zote ni zake. Ina maana kwamba utajiri wote ni wake, na ndio maana akapeana ufunguo ili kwamba uwe na uwezo to access anything that you want in your life. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maybe uko katika hiyo hali kwa sababu hajakujia kwamba that you be given keys of the My items, please. You have been given the authority. The Bible says that alipeana nini? Funguo. Isn't it? Hallelujah. But you find that he did not hakutupatia ufagio. Bwana asifiwe sana. Hakatupatia ufagio ili tuone tukifagia matatizo kwa nyumba zetu. Hakutupatia ufagio, bali alitupatia funguo za ufalme ili kwamba upate kile unachotaka. Haleluya. Praise God. Hakutupatia chumvi ili tutembee nazo kwa mikono zetu. Alitupatia ufunguo, hakutupatia chumvi ili tuweze kutumia. La, acha. Acha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pengine nikipekua katika ripoti ya mama, nitapata kuna vikombe vya chumvi mahali pale. Pengine nikipekua kwenye briefcase zenu, huenda nikapata hivi vifuko vya chumvi. Hakutupatia. Haleluya. Hakutupatia maji. Hakutupatia maji, bali alitupatia nini? Funguo katika ufalme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Yes. Hallelujah.
Hey! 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 Haleluya! Hakutupatia mafuta ya uto. No! Hakutupatia mafuta ya uto. Mafuta ya uto ni kupangia mboga. Mafuta ya uto ni kutupatia tukule tushibe. Hakutupatia mafuta ya uto, bali alitupatia, He gave the keys to the kingdom of God so that you can lock and unlock anything that you want in your life. Hallelujah. Tumepewa ufunguo, ufunguo wa ufalme, so that you can unlock and lock. Bwana asifiwe. Kuna hali nyingi sana katika maisha yako. Anaingia analeta magonjwa, analeta fukara. Kwa sababu gani? Your door is just open. Hallelujah. So unampatia shetani nafasi ya kuingia tu na kufanya mambo yake na kuweza kuondoka na kuleta discouragement katika maisha yako na yeye tu kuondoka. But when you are given the key, you have the right to choose who to enter in your life, in your room. You have authority. Bwana asifiwe sana. Hawezi kukaribisha mtu hivyo hivi. Mtu Hello? You see where the problem is? You see where the problem of your life? Hallelujah. Because power and authority have been given unto you as a son of God. And the key is the power. You see, unapopewa ufunguo, somebody anakutrust na kingdom yake. So God trusted us with his kingdom. That's why akasema kwamba napokupatia ufunguo wa ufalme, you shall lack nothing. And that's why Psalms 23 said, the Lord is, I shall not want. Are you in want? That's the question you ask yourself. Hallelujah. You shall not be in want, but ask yourself, what is happening? What are you lacking? And you have been given the key to that kingdom, to access freedom God, to access riches, to access love, to access peace, to access health in your life. Use the key. Acha mambo ya kwenda kubeba chumvi. Acha mambo ya kwenda kubeba vitu vile ambavyo havistahili. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Usiku wa leo wapendwa, jua kwamba Mungu alikuamini, na ndio maana akasema kwamba siku ya leo nakupatia ufunguo. Na unaposema pale katika ule mstari wa 18, 18 anasema kwamba amini nawaambieni, yeyote mtakayefungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni, na yeyote mtakayefungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Hii transaction, it can only be done when you have the right keys to the kingdom of God. You cannot access riches of value when you are not using the right key to the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nataka ujue kwamba Mungu amekupamini sana. Ikiwa kwamba wewe ndio mwakilishi, wewe ndiye balozi wake, ni lazima amake kwamba usipungukiwe na chochote, ili kwamba kazi yake ikaweze kusonga mbele, ili kwamba ufalme wake ukaweze kutumika vilivyo. Akaamua kwamba hawa wanangu ni lazima niwapatie ufunguo. Lolote lile ambalo utakalo sema kwamba kwa jina la Yesu, roho ya magonjwa, I lock it outside. In the name of Jesus. Maroho za madeni tatu. Nafungua hazina za mbinguni because you have the keys. Unafungua. Baraka zinakuja. Yeye ni mwaminifu katika neno lake. Analifatizia ili aweze kulitimiza katika maisha yetu. Alipotuahidi, yeye analiangalia lile neno alilotuahidi kutimia, iweze kutimia maishani mwetu. Mbona leo mtumishi wa Mungu alipokuwa hapo alizungumza about giving, giving and giving. The reason why we cannot give, it is because that we don't have the keys to the kingdom. Because when we have the keys to the kingdom, giving will not be a problem to us. Tutatoa. Because umeenda katika ATM ya mbinguni, unamwambia God, today nataka 100,000. Because you have the key, you will just and then you have it. Mwambie Bwana, nataka nipeperuke kwa ndege nataka kwenda Dubai. You have the key. Unaenda na pesa zinaingia na unaenda. You shall lack nothing when you have the right key to the kingdom of God. Use the keys that you have. The problem is we like using words. The problem is we like using thoughts.
You have the key. Hallelujah. Hebu jiangalie na usijidharau sana. Ujiangalie ufikirie mfuko hapo na kitu. 50 uko nazo and you are the son of God. You are serving King of Kings. What? Hallelujah. I have the key. See what I tell you. So, ina maana kwamba unaweza kuchukua mapepo yote, uchukue na majini zote, uchukue na wachawi wote, uwakusanye vizuri, uwashuke vizuri na uwaweke, weka lock. Bwana sasa hatakaa chini ya nyayo zangu mpaka Yesu arudi. Bwana asifiwe. Usiwe mtu ambaye hauna nguvu, usiwe mtu hafifu, usitembee kama umetoka wapi. The Lord has given you the access to the kingdom of God. Bwana amenifunulia hivi, nikafikiria naanza kuvuka. Nikasema kwamba I have the key. And as of today, chochote ambacho kilikuwa kimenitatiza, I have the red key. Naenda kuzifungia zote nje. Naenda kuzifungia zote nje. Naenda kuzifungia zote nje. Ah, magonjwa nafungia nje. Umaskini nafungia nje. Laana nazifungia nje. Because I have the keys of the kingdom. And not because we have the keys to the kingdom, tunataka tuanze kwenda kuishi nyani. Sitaki kuishi mahali pale. Ah, no. Mahali pale kunguni wako. No. I'm telling you, the devil is a liar. The devil is a liar. Bwana asifiwe sana. Imagine ukiwa uko na uwezo, ina maana kwamba ukisema kwamba unataka nyani utaenda. Ukisema nataka kula mahindi utakula. You have the keys. The devil is a liar. The devil is a liar. We have been given the keys of the kingdom of God so that we can reign properly. You see, you are the daughter of the king. Bwana asifiwe. Hebu rudi kwa yule mtu wako wa ndani. Hebu fikiria vile jana umekula malenda and you are just having the key in your pocket. Umekula sukuma. Bwana asifiwe. Ulali kama mtoto wa mfalme. Ulilala kitanda chako ukaanguka chini. Kaanguka chini. And yet you have the key. Sema kwamba I'm shooting this bad bed outside. And now I'm bringing the one 6 by 6. Ile ambayo zile mnaziona kule. Zile ziko kule, mnaziona zile nzuri. Hizo ndio zetu. Hizo ndio zetu Bwana. Hizo ndio zetu Bwana. Wacha ile ya kuanguka. Zile nzuri zile ndani za ndani. I'm telling you, God is showing you that you have the keys to have them. Yes! Ulale vizuri tena uombe vizuri. Yaani ulale kama ujue Mungu yuko. You know the reason why we are not God is because the devil is the key. Nasema na huyu mtu atakuja lini? Naye anasema mimi na mimi Mungu ni mwaminifu. Nilikupatia so wataka pia kushike mkono. Taendelea kusota. Hallelujah. Hallelujah. And so unapopewa funguo, ina maana kwamba you are able to control even the heavens. You are able to control this world. Hallelujah. Wewe unawatawala because umepewa mamlaka. Ina maana kwamba chochote utakachokinena ndicho kitakachokuwa, maana nguvu na uwezo umepewa. Mahali ambapo unafanya kazi, kwa sababu Yake tumepona. Where are the sickness coming from? Hallelujah. Utaajiriwa na wewe ndio utawaajiri. Shawahi kufanya kazi mahali lakini bosi anakuja kukupatia ushauri. Jua kwamba tunatumia ufunguo wako vizuri. Yaani yeye amekuajiri, lakini ile taasisi yake wewe ndio unairun because you have the authority. Bwana asifiwe sana. Unapotumia mamlaka ambayo Mungu amekupatia vizuri, unakuta kwamba people will be coming to ask ushauri kwako. Kwa sababu gani? Unajua kwamba kile ambacho uko nacho wale hawana. So utaanza kudumu mahali pale, utaanza kutawala mahali pale. Kama wewe ni mfanyabiashara, utachukua watu wote watakuja kwako because you have the key. Hallelujah. Don't use chumvi. Usitumie chumvi, usitumie ufagio. Asubuhi tunachukua maji ya chumvi, ati unaenda unamwaga pale kazini kwako. Acha! Acha! Yesu alipeana ufunguo. Hakupeana chumvi, hakupeana ufagio, hakupeana mafuta wala maji, ila alipeana ufunguo tena wa ufalme. Praise God. Let me see those who are ready to use their keys. And it takes your boldness. Haitaki watu wale ambao ni waoga. Maana katika ufalme unapokuwa na ufunguo, lazima ukuwe na imani. Lazima uwe umetakasika. Lazima uwe mwanakondoo kuone kwamba you are worthy to have that key. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Haipeani mtu yule ambaye hajajiweka salama. Haipeani mtu yule ambaye hayuko tayari katika safari hii. Inapeana mtu yule ambaye yuko tayari kuutesa mwili wake na kusema kwamba mimi nataka nitembee mtembeo huu. Mimi imani yangu haitayumbishwa, maana nimeijenga katika mwamba. Na ndio maana akamwambia Simon Peter kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala
Oi.
wala malango ya kuzimu hayata. Mbona watingishike? Mbona walegege? Mbona wavunjika vunjika moyo? Bwana asifiwe. Mbona hauna imani? Si ni Mungu ndiye amesema. Wacha wakuje kwako. From today, have the keys to the bank. Bank ya mbinguni. Unaweza kufungua anything, anything, anything ambayo unahitaji tu maishani mwako. Zote ambazo ni mwaminifu amekupatia. Wataka kazi, wewe ndio unafungua kazi. Tena tapo vijana, tafuteni kampuni zile ambazo ziko na pesa mingi. Wewe unasema Bwana ufunguo ulinipatia, nataka niende KPA. Wacha kwenda kwa manispaa, nenda KPA. Mshahara uko mzuri, mzuri, si ndio? Nataka kazi hapa kwa sababu niko na funguo. Haleluya. Na kwa sababu Mungu anaangalia neno lake alitimize, yeye atalitimiza. Utaanza kutembea katika upendo, utaanza kutembea kama mwana wa mfalme. Unajua kwa sababu gani tunatembea kama sisi tunapeperushwa? Mazee, tunapeperushwa. Wanasema kwamba yaani wanajulikana, wale wenye kukopa, wale kukopa ni Wakristo. Hiyo roho ishindwe. Hiyo roho ishindwe. Hiyo roho ishindwe. Nataka nipate watu wale ambao wako na kichaa cha kuweza, yani sasa ndio ufunguo umeshapeleka sasa. Nataka nipate watu wale ambao they want to be blessed katika ufalme, wako tayari kutumia funguo zao vizuri ili kwamba waishi duniani maisha yanayostahili. Maana anasema kwamba kile ambacho Ndio hivyo. Itakuwa imefunguka. Utakayofungua itafunguka na hapa chini. Bwana asifiwe sana. Nataka sasa uanze kufungua baraka zako. Haleluya. Wewe kama ni mgonjwa hapa kufungua, fungua afya yako maana ipo. Mungu yeye hasemi uongo. Bwana asifiwe sana. Wewe kama wataka kazi, fungua kazi maana ipo. Anasema you shall lack nothing. Hallelujah. You don't have peace. Reach the key to the peace room. Unlock that room for you. Bwana asifiwe sana. So that you can able to have peace. Niweze kumtumikia Mungu. Anything you want in your life. Kuna mambo ambayo unatamani sana maishani mwako. Nataka nikwambie kwamba mchana wa leo anza kuangalia funguo. Usichukue ufunguo wa bedroom ufungulie sitting room. Haitafunguka. Find the right key. Ukienda kwa Mungu usiende kutapatapa. Nenda kwa Mungu ukiwa ukijua kama unataka nini. And then atakwambia, "Give me this key," and it will be the right one. The problem is, you have the keys, but kwa chooni ndio tunataka kufungua na ofisi. Inataka kufunguka kweli? Maisha yako yote hakuna mlango utafunguka because you are using the wrong keys. But let me tell you one thing. This afternoon,